Nataka kukuwekea video hapa upande wangu uweze kuangalia namna ninatengeneza bay leaves na cloves. Na nikukumbushe wewe Team Strong mwenzangu ama Kadama mwenzangu tu, mi nakupatia ukumbusho tu wa kukuambia wakati uko pale kwa nyumba ya Mwarabu unaendelea kupika, unapika hizi vitu, jua sio lazima hizi vitu, si lazima wewe kukunywa chai. Unaweza ukaamua leo chai yako itakuanga ya moja ya zile vitu unazitumia pale jikoni kupikia. Pale jikoni wakati unapika unatumianga bay leaf, unatumia cloves, unatumia vitu aina nyingi, seeds aina nyingi. Nataka kukuambia leo hizo seeds unaweza ukazitumia na zikakuwa dawa ambayo inaweza ikakutibu ugonjwa yenye uko nayo hauijui na yenye pia unajua na ikakuprotect na kupata baadhi ya magonjwa. Tukiendelea, mimi niliwahi patana na magonjwa mengi huku Gulf na nikajua kutumia hizi vitu kama dawa na zilinisaidia sana. Kama hujaipatwa na tatizo, labda ukaenda hospitali za huku, kwa sababu huku hakunanga shortcut, huku utapimwa, utatolewa damu na upimwe, na ukapatikana na magonjwa kama sukari, vitamins hakuna kwa mwili, ukapatikana na magonjwa kama anemia, kukosa damu kwa mwili, naweza nikakuambia usitamani, kwa sababu kitu ya kwanza yenye unaambiwa na daktari, daktari anakuambia ufanye diet, manake sukari yako iko hapa juu, ufanye diet. Sawa, unajiuliza hiyo diet utafanya nini? Na zile vitu zote daktari amekuambia usitumie ndio chakula, utakula nini? Mpaka unauliza daktari, nitakula nini? Sasa nitasurvive aje? Unaona? Na vyakula zenye tunakula huku, hakuna chakula ati kenye kitakupatia, kitakuongezea damu, kitakuongezea vitamin. Maanake vyakula za huku ni mchele, ngano, mchele, ngano. Ni mchele, mchele na kuku, mchele na kuku, mchele na kuku. Sasa si nyumba nyingi, Waarabu wapikangi vegetables. Unaona? Lakini hapo kwa nyumba ya Mwarabu unaweza ukapata kuna salad, kuna ndimu, kuna bay leaf kama hii, kuna cloves kama hii, kuna tuvitu twingi twenye mimi nilizibadilisha, nikazitengeneza, nikaanza kuzitumia kama dawa, na baada ya miezi niling'ang'ana kwa sababu ya chakula, niling'ang'ana. Ilinitake 1 year mimi kureverse sukari yangu, kuireverse hivi, kuireverse mpaka ikakuwa control vizuri. Ilinichukua mwaka mzima mimi kutoka kwa tatizo ya anemia. Ilinichukua miaka mingi sana kukuwa na vitamin kwa mwili ambazo ninajua kuna baadhi ya vitamin kama D, kama hauta boost utapata Uarabuni, kwa sababu vitu vyakula zenye tunakula hazitupatii vitamins. Na wewe kama mfanyikazi, wewe ukikula chapati, ukikula samuli, kwera, potelea mbali. Wewe unaingia kazini, unafanya mwezi unaisha ingine, unaenda nyumbani unakaa miezi 2, unarudi tena. Kuna wakati mwili yako sasa itachoka, sukari ikuwe imefika mwisho, damu ikuwe imefika mwisho, na hapo ndio utalemewa kufanya kazi. Na hapo ndio wengine waga uhai wao wanapoteza uhai, wengine wanarudishwa nyumbani wakiwa hali mahututi, na hata wengine mnaonaga wakikufa, na tunaona na tunajua. Sio kila kifo Uarabuni ati kinatokana na mateso ama nini, wakati mwingine ni ugonjwa. Na unaweza ukatoka na ugonjwa kwenyu na ukakuja kwa sababu ya lifestyle ya huku, ile ugonjwa ikazidi. Sawa. Kwa hivyo mi tunataka kukukumbusha, ukipata cloves kwa nyumba ya Mwarabu, tumia, ni nzuri kwanza kama uko na shida ya kuvimba kwa tumbo ama uko na shida tatizo yote kwa tumbo. Na pia ni nzuri kwa tu hormones. Ina control hormones zako na inakupatia ile una relax, una feel mwili vizuri. Na pia kama unaumwa na mifupa, ukizichanganya na bay leaf, unajua inasaidia. Na pia inasaidia nini, inasaidia damu inakuwa vizuri na pressure. Alafu usitumie kila siku, like usi overdose. Kwa wiki moja tu, unaona kwa wiki, cloves moja tu inakuwaga imetosha. Mimi nimechemsha nyingi kwa sababu ya kuweza kukuonyesha. Ningechemsha moja, haungeona. Kwa hivyo unaweza ukaamua kwa wiki mara tatu unachukua cloves yako, unaitafuna, unakunywa. Unatafuna tu hivyo, unaitafuna ndio inatoa hiyo dawa kabisa.
Sawa. Na kama utataka kuzichemsha, chukua cloves kama 9, mwisho 10. Sasa zichemshe. Na cloves iko na hapa kwa kichwa yake inakuanga na dawa, na wakati mwingine hizi vitu tukichemsha inakuwa haitoi ile dawa yake vizuri. Kwa hivyo unaweza ukabonda bonda kama tuwili na ukachemsha. Na kama sio hivyo uko na haraka, chukua cloves moja, weka kwa mdomo, tafuna, kunywa maji, endelea na kazi yako, itakutengeneza. Bloating kushinda tunajua watu wa tuko Gulf, matumbo wanga ya kushuta. Yani saa zote unashuta, ujuangi hata unashuta kwa nini. Saa zote tu tumbo ni pumzi, tua tua tua, kushuta, nana kushuta munyambo mbaya kabisa, yani hata wewe mwenyewe unakuumiza. Kuaga unachemsha tumaji twa cloves, unakunywa. Pale kwa Mwarabu kuna dry lemon. Chukua hiyo dry lemon, chemsha, kunywa. Pale kwa nyumba ya Mwarabu kuna coriander seed. Chukua coriander seed uchemshe, ni nzuri sana kwa kuosha damu, hata kama ni kwa wiki mara moja. Hizi vitu kama uko kwa nyumba ya Mwarabu, wacha kutegemea tu kukunywa chai ya maziwa, sukari, nini. Tengenezanga chai yako kama hii. Leo unaweza ukatengeneza bay leaf tea, kesho unatengeneza coriander tea, kesho ingine unatengeneza cloves tea, hivyo wiki inaisha, unaanza tena. Kama uko na tumatatizo tudogo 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 tudogo, hata kwa mfano kadamu kako kanataka kupanda, my friend, sukari inataka kupanda, itaanza kujishusha chini. Angalia diet yako. Uarabuni kitu mzuri ni kulimit chakula. Kula mara moja, na kama unakula, kula kidogo. Kumbuka hizi chakula tunakula zikienda kwa tumbo zinatengeneza glucose, ambayo hiyo glucose baada ya miaka 2 hiyo glucose mwili yako itakuwa imechoka. Tumefika mwisho wa video yetu. Ukipata hii video yangu kwa TikTok unaweza ukanifuata YouTube. Ukipata kwa YouTube, kwa WhatsApp, kwa Facebook unaweza pia ukaenda ukapata video zingine kama hizi zenye mafunzo na zenye zitakusaidia. Na nikukumbushe tu kama uko hapo Gulf, najua watu wengi wanang'ang'ana na kucontrol sukari zao, watu wengi wako diabetes type 2, wengi wameshaniambia na wengi wanaendelea na kazi. Mtu anashindwa hii kazi nitaendeleaje namna hii nikiwa na matatizo. Unaona, jua unaweza anza kufanya ku reverse. Sukari ni diet tu, sukari ni diet, na ujue ni nini inapandisha sukari na ni nini inashusha. Unaanza kucontrol wewe mwenyewe mpaka hiyo sukari yako ikue chini. Angalia vitamini ni muhimu kwa mwili, vitamini D ni muhimu kwa mwili, iron ni muhimu kwa mwili, pamoja na vitamini zingine kama vitamini B. Ndio unaona tunaumwa na mifupa sana na miili yetu inakuwa tunaanza kusikia ganzi ni kama zina ya, kwa sababu hatuna vitamin B12. B12 inasaidia sana na ganzi. Alafu hapo kwa nyumba ya Mwarabu kuna kitu inaitwa sumac. Sumac ni nzuri kwa arthritis, maanake huku pia kuna watu wako na arthritis. Ni nzuri sana kwa iko na high vitamin C, ni anti-aging na pia iko na high vitamin B12. Kuna vitu zinaitwa gooseberry. Gooseberry, ukiendelea kuangalia video zangu na ukifatanisha video zangu, hizi vitu zote nakuambia utaziona kwa video zangu, kwa sababu hiyo ndio ile kitu mimi hufunzanga watu huku Gulf baada ya mimi kutumia vitu kama hizi na kupona. Kuna kina miringa unaweza ukanunua kwa supermarket ama hapo kwa Mwarabu mti iko kama huku kwetu. Kuna ashwagandha, kila kitu iko. Usingojee uende Kenya ukule hizi vitu, nunua. Kama utapata na powder, nunua, eka kwa bedroom yako, unakoroga, unakunywa. Kuna vitu hata kama huwezi ukapikia kwa Mwarabu, jua kuna vitu za kukunywa na unaweza, yani kuna vitu like powder, kuna vitu like seed, unaweza ukaweka kwa mdomo na ukakula na ukaendelea na kazi yako. Ukisema bado wewe ni young, jua nikukumbushe, tulikuja huku tukiwa wadogo sana, hatukukua venye tuko na tumezeekea huku. Ukisema utaenda kukulia kwenyu, utaenda miezi 2. Miezi 2 hautaenda kufanya kitu Kenya, utaenda ukunywe pombe, ukule vibaya, utembee, hata kukula sometimes hautakuwa na time ya kukula na utakuwa na time hata ya kurelax. Hizo vitu nasema miezi 2 utaenda kukula Kenya zikusaidie, hazitakusaidia. Anza kuangalia mwili yako ukiwa hapa. Miaka 2 kama unakula vibaya venye huku Gulf watu wanakulanga, utaumia na utakuja kukua na matatizo mbalimbali. So, mimi niko hapa juu ya kukumbusha. Unipende, usinipende. Video zangu seme ni refu, sio refu. Niko hapa kukukumbusha tu.
Wenye watawatch full video wanafaidikanga. Kuna wenye wanalemeangwa tu, wakiniona hivi wanachoka kwa sababu hawana shida na hawana tatizo. Lakini we mwenye tatizo zako mbalimbali za kimwili na za kiafya, endelea kukua na mimi na tutakuwa hapa kulingana na Mwenyezi Mungu venye atatujalia. Mbarikiwe.